Karibu sana Dar es Salaam, Tanzania. Bebe Cool, umefanya album ina nyimbo 16.
Asante kabisa,
Ndani ya ile album hakuna kolabo na Mtanzania.
si ndio?
Kwa nini umechagua Tanzania kama moja ya nchi kupromote album zako ikiwa hujashirikiana?
Si ndio niko hapa sasa
Tutegemee kolabo labda na msanii wa Tanzania very soon?
kwa ajili ya album. Anytime unaweza kufanya collaboration, lakini niko na macho na niko na interest kuja hapa sasa kuangalia, kuunderstand.
So sio tu media tour.
Sio tu media tour only
Umewahi kuwa Tanzania way back?
bado. Yeah,
Ni mara yako ngapi hii?
nilikuja kama 15 20 years back. Niliperform hapa na Akon, East African Bashment Crew. That's pretty some very long time.
Okay. And unafikiri nini kimebadilika Tanzania after hiyo 15 years back na umerudi leo, nini kimebadilika ambacho unaona
A lot has changed. A lot.
a lot has changed?
Yes, a lot.
Unaonaje music industry ya Tanzania ina influence vipi East Africa?
Sasa, of course, hii ni music industry ya Tanzania ina namba moja wa East Africa sasa.
Who is your favorite Tanzanian artist?
Simba sasa. My favorite Tanzanian artist.
Artist, yes.
Of course, the best is always the favorite.
Ulikuwa
Sasa Diamond is number one so far, so si ndio, and he's representing East Africa very well.
Diamond is number one.
So
Ulikuwa naye pale kwenye ile KEF event ambayo iliandaliwa pale kwenu Uganda.
the coffee marathon.
You had anything that mlidiscuss ambayo Tanzania tunaweza tuka expect?
Yeah, kwa juu ya we East African artists. Sasa it's no longer hiyo kitu ya East Africa ama hiyo kitu ya kusema Uganda, mimi ni Muganda, Mkenya, mimi ni Mkenya, Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Hapana, sasa tunaongea East Africa bana. Kwa juu ya wewe ngoja.
Bebe,
Okay, labda
Listen, it's no longer about Uganda, Kenya and Tanzania. Sasa issue ni East Africa.
okay.
Unajua kwa juu ya a lot is happening in West Africa. West African people wako na numbers mingi sana, 200 million people.
Yeah, sure.
Sasa lazima na sisi tukue pamoja, we get those numbers. Let's say, what's the population of Tanzania?
around 70 million people.
70 million. Uganda 55 million. Kenya 50 million. Kigali, Rwanda, let's say 30 million. Burundi, let's say 20, 30 million. Congo, South Sudan. Sasa pamoja tuko about 300 million. So lazima it's time for us to combine in everything we do.
Umezungumzia biashara, umenikumbusha comment yako kwa Eddy Kenzo kuhusiana na Diamond kulipwa hela nyingi kwenye ile tamasha la kahawa kule Uganda, na akawa kama na complain, but wewe ulikuwa unaonyesha mtazamo as biashara aliyoifanya, lakini investment ukawa unatulia pia mfano wa wasanii wa nje. What is your comment on it, labda kwa watu ambao hawakuelewa vizuri?
Kwa juu ya hiyo comment ya Eddy Kenzo, sitaki kuongea mingi, lakini hiyo ni feeling ya kila artist. Huh? Uko na everybody's got the way they see things. Okay? But for me the most important thing, sisi wote tuko East Africa. How you play your business is your way. Unataka pesa ndogo, unashika ndogo.
Yeah, unashika mingi.
Unataka mingi, unashika mingi.
Yeah, sure.
Unataka you look like a bourgeois, you look like bourgeois. Unataka ku look like kama mdogo, si ndio?
Mdogo.
Kwa mdogo.
Sasa what I can say is hiyo yote ni lesson. Sawa? Business mind. Ule ako na business mind. So you can't blame him. So it's up to you. Play your game right. Do your business. That's it.
Kurudisha nyuma kidogo, uliwahi kusikia ulikuwa unatamani sana kufanya collab, sijui kama ilikuwa ni sahihi, vyombo vya Uganda vilikukoti. Moja kati ya wasanii ambao wanatamani kufanya nao sana collab ilikuwa ni Vanessa Mdee, lakini kwa sasa hayupo kwenye game, lakini tunao wasanii wengi sana wa kike so far nchini Tanzania. Jicho lako labda tukiachana na hao A-list au ambao ni kuna Diamond, labda Alikiba, nani mwingine unamuona his sound is so good to you?
Unajua sasa mi niko hapa na team toka Uganda, si ndio? Na as I told you, we are East African people. Sahii I'll be happy to work with Gen Zs au artists wadogo. Kwa juu ya sasa mi niko na audience up here ya millennials, na sasa nataka kufanya nyimbo na young artist ako na Gen Zs.
Na hiyo ndo reason umetengeneza Break the Chains.
Sasa na msell hapa kwa old people, alafu na yeye ananisell kwa my young people. That's one game. Ile game ingine naweza kufanya collab na anybody. Kwa juu it depends on the understanding. Sisi wote we are African artists, si ndio?
Nimefanya nyimbo na Nazizi and Wyre in Kenya before. Nimefanya na so many other artists huku Redsan, huku Manani. Sasa issues ni business calculation, number one. Number two, how do we help each other as East African artists? That's the issue to me. To me, it's not really that much. Kwa juu ya unaona hiyo album, you know what, it doesn't have many, many artists.
The chain.
Kwa juu ya naweza.
Yeah.
Lakini nikikuja hapa nataka kuchukua mmoja ama wawili artists kwa sell huko Uganda. Na nikitoka hapa huyu artist anaweza lazima anisell hapa Tanzania. So we must exchange. I've told you 200 to 300 million people within East Africa. We can sell each other. All the global artists wanatafuta mtu hapa kuna numbers. Umeona numbers zimechukua Simba huko juu, si ndio?
Yeah, sure.
Sure.
Sasa it's the game. So me, my job is to also teach our young artists and our people hapa kwa East Africa to work together, to join up and make those numbers. Kwa juu ya wale wanataka kuona, wanataka kuwork na artist ako na numbers. Music saa hii ni numbers.
Number.
Inasemekana muziki wa Uganda, hali halisi inavyoonekana ni kwamba muziki wa Uganda umepoteza ule mvuto ambao ulikuwa nao miaka ile ya mwanzoni 2000. Unafikiri mmoja kati ya wale watu ambao mmekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, unafikiri ni kitu gani kinarudisha nyuma muziki wa Uganda?
Unajua life, everything moves on. Today you're good, tomorrow you're not.
Yeah, sure.
Unajua? I hope I'm on the right track. What has taken the music industry behind in Uganda, or the type of music? Is that the question? Your question?
What type of,
What did you ask? Did you ask?
I asked like what is holding back Ugandan music?
And there's nothing holding back Ugandan music.
But it seems like to be very slow on the market. It's not, you can't even compete with Tanzania and Kenya.
No. There's not many other artists in Uganda from Tanzania that are playing. Unajua, it's the same thing.
Na
What you think here is the same in Uganda. Kwa juu in Uganda, you find today the only famous artist known for music is two or three. Two or three.
ni nini kinafanya hivyo?
Lakini long time walikuwa wengi, si ndio?
Ndio swali langu linarudi hapo. Sababu kubwa ni nini?
Ongoja we. Those days ilikuwa about 10 because they used to fly in Uganda every day they perform. Unajua Chameleone alikuwa anakuja hapa na perform na Tanzanian artists.
Professor J,
Professor J, there was AY, nilikuwa na nyimbo na AY.
na AY.
Kunajua in 5 10 years like about 15 20, lakini saa hii they're not more than 3 or 4.
Ndio.
Yeah, sure.
Unajua, so the same applies to Tanzania. Sio, there's no many artists now unaweza Ugandan artists unaweza kujua hapa Tanzania saa hii,
Yeah, sure.
Sure.
eh?
Na hiyo ni sababu kwa nini nakuuliza swali langu. Unafikiri ni kwa nini tunapata nguvu, tunatumia nguvu nyingi kuwafahamu?
Si ndio? The reason is because sisi bado tujajua advantage ya kuwa East Africa.
Yeah, sure.
Lazima saa hii, up to now we're still taking ourselves as Uganda, Kenya, Tanzania. Hiyo mambo ni mbaya sana. Lazima we need to understand our advantage, tuwe pamoja East Africa, patriotism, to work together, work together lazima. Those days East Africa Radio and TV ilikuwa hapa, nilikuwa Kenya, nilikuja hapa na Akon, nilikuja na Wakenya na Waganda, tukaperform hapa wote wa Tanzania wakakuja Uganda, Watanzania walikuja Kenya, Wakenya walikuja Uganda, unajua. But lakini saa hii we niambie mwimbaji mmoja kutoka Tanzania anakujanga Uganda kufanya media tu ama kufanya nyimbo, hata mmoja hivi. Sasa Bebe Cool, sasa leo nasema nakuja kurestart hiyo system na kuambia hao waimbaji msiogope kuja Uganda bana, platform iko na sisi tutakuja hapa. Mi nimekuja sasa.
Karibu sana.
Next thing I want to see a Tanzanian artist come to Uganda, media tour, make relationship, partnership. Unajua East African patriotism. Najua your president is pushing the same.
President Museveni is pushing the same. Lazima tuwe pamoja. Hiyo mambo ya kuanga hapa unakuwa comfortable, si ndio? Sasa
This is the last thing you are telling Tanzanians. The guy asked like what Tanzanians are expecting the day will be here.
What should they expect?
Yeah.
Very, very good music, very, mi nataka kuongea na Watanzania. I want to talk to them. I want to talk to the fans of music. I want to talk to my fans. I want to teach them. I want to ask them to listen to the music. Nataka ku open up route ya Uganda, okay? Nataka ku make relationship na industry hapa na so that artists can be able to come to Uganda and they can learn from Uganda, and then alafu also Ugandan artists, they should come here.
Okay.
So I just want to put up that link.
Thank you so much, Bebe.
Thank you so much, sir.
Asante sana.
Karibu.